Yako, kwa sababu kitendo ulichokifanya Diamond mwezi mtukufu wa Ramadhani cha kutoa ile sadaka, cha kuwatembelea watu majumbani mwao, kuwalipia kodi, kitendo ulichokifanya wakati wa corona cha kutoa hoteli yako nzuri kwa ajili ya karantini, cha kutoa tena kuwalipia watu kodi, cha kuwalisha watu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dini yako ya Kiislamu ninaamini kabisa kwamba hatakuacha, atakuwa amekuandalia rehema ndogo ndogo na rehema kubwa kubwa utakutana nazo hapa duniani. Lakini pia nina hakika kabisa kwa matendo haya ambayo Diamond unaendelea kuyafanya, Mwenyezi Mungu mwenye rehema kubwa na ndogo ndogo atakuepusha na adhabu ya kaburi. Ninakusihi sana sasa basi uoe bwana Diamond, bwana sasa oa, sasa umekuwa na katika hilo nakuombea sana Diamond, sasa umekuwa Diamond, sasa uoe. Tunahitaji sasa tukukaribishe kwenye shughuli mbalimbali ukiwa unakuja na mke wako na watoto wako. Mambo unayoyafanya ni mazuri, lakini sasa oa, tujue kwamba sasa Diamond amekuwa ni mtu mzima. Nikikukaribisha na sasa Diamond anakuja na mke wake, anakuja na watoto wake. Hilo nalo Mwenyezi Mungu tafadhali Diamond akuone kwa sura nyingine na akupe neema kwa sura nyingine. Ujana una wakati wake na ujana una mwisho wake.